Mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba Sports Club na UD Do Songo ya nchini Msumbiji umemalizika kwa sare ya bila kufungana, yaani timu zote hakuna aliyeliona lango la mwenzake. Mchezo huu ulikuwa ni wa vuta ni kuvute, piga ni kupige, Simba ikionekana kuzidiwa nguvu kidogo nyakati fulani, na nyakati fulani Simba ikionekana kuizidi UD Do Songo ya nchini Msumbiji nguvu. Hadi dakika 90 zinamalizika, sio UD Do Songo ambaye ndiyo alikuwa mwenyeji wa mchezo huu wala Simba Sports Club aliliona lango la mwenzake. Mchezo wa pili, mchezo wa marudiano utachezwa nchini Tanzania, Dar es Salaam, Agosti 26 ama Agosti 25 ya mwaka huu. Katika mchezo huu Simba walikuwa wanacheza ugenini, wakicheza kwa presha kubwa sana. Walionekana wakikosa magoli ya wazi, Abdurrahman Shiboub akikosa goli la kichwa la wazi, na pia hawa UD Do Songo walikuwa wanacheza wametulia, wanacheza nyumbani, ila walikuwa hawapo vizuri kwenye umaliziaji, walikosa magoli mengi sana ya uwazi kabisa. UD Do Songo wana kazi kubwa sana kuja kuifanya Agosti 25 ama Agosti 26 hapa jijini Dar es Salaam. Simba walifanya mabadiliko kadhaa kipindi cha pili, walimtoa Francis Kahata na kumuingiza Deo Kanda, na pia wakaja wakamtoa katika eneo la katikati, walimtoa Jonas Mkude na kumuingiza kiungo mwingine ambaye ni Hassan Dilunga. Walimtoa kiungo mkatashombo, kiungo mkabaji Jonas Mkude.